Kama wewe ni mwanamke, hii posti inakuhusu, ni kwa ajili yako, usiruke. Isikilize hii video hadi mwisho, huenda kuna kitu utajifunza kitakuongezea thamani kwenye maisha yako. Sasa nisikilize. Hapa naongea na wanawake wanaojielewa, wanawake wanaojitambua, wanawake wanaojithamini, wanawake wanaofanya kazi, wanaochakalika. Siongei na wanawake ambao wanategemea hadi hela itoke kwenye mfuko wa mwanaume. Siongei na wanawake ambao wanatumia miili yao kama duka, kama biashara. Siongei na hao makahaba. Labda kama wanataka kubadilika. Kwa maana tukiongeaga vitu vya msingi wanaoingia kwenye comment wana comment upumbavu, ushenzi. Kwa hiyo siongei na watu wa kifalafala kama hao. Naongea na wanawake wanaojielewa, siongei na malaya. Sasa nisikilize kwa umakini. Hata kama unamkubali vipi huyo mwanaume, hata kama unamuelewaje, hata kama kakupa saundi gani, yani kafanyaje, kakwambia vitu vya namna gani, usikubali kufanya mambo haya, usikubali kumfanyia hivi vitu ukiwa naye. Namba 1, usikubali kuzaa kabla hajakuoa. Usikubali kumzalia kabla hajakuoa. Eti nizalie mtoto ndo nitakuoa, kataa, huo ni mtego. Usikubali kuitwa mama kabla hujawa mke, hiyo ni sheria. Namba 2, usimpende kabla hajawa mume wako. Umekutana tu na mwanaume tayari mishampenda, ushamuonyesha kila hisia, utaumia sana. Siku akija kukuacha utalia. Kwa hiyo usimpende kabla hajawa mume wako. Akishakutolea mahari kakuoa, ndo unaruhusiwa kumpenda sasa, kwa sababu kawa mumeo. Lakini kama mpo kwenye uchumba, usimpende kwanza. Hii itakusaidia sana. Namba 3, usiwastopu wanaume wanne. Yaani wanaume wote wanne unawaahidi ya kwamba sawa utanioa. Hiyo itakusumbua sana, utashindwa kuelewa ni yupi anakupenda. Kama wote watakuwa wanakuhudumia kwa pamoja, itakuchanganya sana. Utajikuta unakutana na mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Tulia na mwanaume mmoja, acha umalaya, acha tamaa, acha ujinga. Narudia tena, naongea na wanawake ambao hawataki kujaribia maisha. Naongea na wanawake ambao wanajielewa, wanajitambua. Hiyo ni sheria. Namba 4, usile hela zake, zitakutesa. Hatusemi kwenye uchumba hupaswi kuchukua hela ya mwanaume. Unaweza ukawa labda unadaiwa 300,000, lakini kwa mwanaume inatakiwa uende na 280,000. Yeye kwenye uchumba hapo utamdai, utamuomba tu akuongezee 20,000. Sio unadaiwa 300,000 anakulipia yote. Hela ya umeme anakulipia yote, hela ya kodi anakulipia yote, hela ya vikoba anakulipia yote. Kama unamtegemea huyo mwanaume anakuhudumia kwa kila kitu, lazima atakutesa, atakunyanyasa. Lakini kama una kazi, una biashara, ukipelea hela kidogo unaenda kuomba na kuongezea, hata kunyanyasa. Ikiwezekana usishobokee hela zake kabisa. Tafuta hela zako kwa mikono yako mwenyewe, ili hata siku asikuzubaisha, asije akasema naondoka mimi na kuacha, ukaanza kusema akiondoka nani atanihudumia? Hata akisema naondoka na kuacha, unasema wewe nenda kwa sababu nina hela zangu. Utakuwa na ujasiri mkubwa sana kama hauli vitu vyake, wa kukataa hata kufanya naye tendo kabla hajakuoa. Lakini kama kila kitu anakuhudumia, akikudai tendo, lazima utalala naye kabla hajawa mumeo. Lakini kama unatumia vitu vyako mwenyewe, utakuwa na ujasiri mkubwa sana wa kukataa. Hata geto kwake hawezi kukuita kwa sababu utampangia sheria zako. Namba 5, usicheze vikoba kama huna hela. Hii inawaponza sana wanawake wengi wanaingia kwenye usingomaza. Kwa sababu wanacheza vikoba lakini hawana kazi, hawana biashara, wanategemea hadi hela itoke kwenye mfuko wa mwanaume. Na unakuta anajionea aibu asipopeleka hela ya vikoba, wanawake wenzake wanaanza kumchamba. Kwa hiyo italazimika.